Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu popote pale ulipo. Matumaini yangu ni kwamba u mzima wa afya. Karibu mara tena kuweza kusikiliza uchambuzi wa habari zetu, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, lakini pia ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain, msomaji wako wa siku. Nitasaidiwa mitamboni vema naye Jean Makelele Ekala Jaden. Kwa niaba ya wenzangu utakaoshiriki nao nasema asante msikilizaji, karibu na tega sikio. Shabasha sana msikilizaji, kabla ya uchambuzi kwa kina wa habari zetu, hebu fuateni habari muhimu ambazo zinaletwa hapa redioni naye mwenzetu Baume Sadi Francois. Habari yako Baume Sadi?
Namshukuru Mungu niko mzima wa afya, labda za kwako.
Nadhani ni mengi umeandalia wasikilizaji.
Bila shaka kuna hii ambayo tutaanza nayo huko Lweba ambako kijana mmoja mvulana aliyeitwa Eda Anyekele amefariki katika mazingira yenye kutatanisha. Hivyo ni baada ya kuanguka ndani ya mtumbwi siku ya Jumapili jioni ya wikendi iliyopita ndani ya kijiji cha Lweba, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Lakini pia huko Misisi mtu mmoja ameuawa nao raia wenye hasira kali kwa shutuma za wizi usiku wa kuamkia Jumatatu ya tarehe 5 Agosti 2024 katika kijiji cha Misisi, sekta ya Nganja, tarafani Fizi. Tukiwa katika habari hizo hizo za huzuni ni kwamba mtu mmoja akiwa mama wa familia ameuawa kwa kupigwa risasi na majambazi ambao bado kujulikana usiku wa Jumapili ya tarehe 4 Agosti 2024 ndani ya kata la Kakombe, manispa ya Kavimvira mjini Uvira. Kwa jambo hilo, vuguvugu la machozi ya raia mjini Uvira limekemea kwa hali ya juu kitendo hicho. Na tutamatishe na huko Bukavu ambako wameonekana Jumamosi ya tarehe 3 Agosti 2024 kina mama wawili waliokuwa wamepelekwa pasipojulikana tangu Alhamisi iliyopita pa Bukavu. Kwa jambo hilo, uongozi wa manispa ya Bagira umelaani vikali kitendo hicho halifu. Ni ishie hapo, labda mwenzangu Nikodem Kashindi.
Asante Baume Sadi Francois BSF kwa ukurasa huu msikilizaji. Na sasa tuangazie kwa kina habari zetu, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba miradi iliyoanzishwa na kinara wa chama cha ANSE tarafani Fizi, Seneta Basengezi Katintima Norbert, inaendelea vizuri na siku si nyingi raia wa mji wa Baraka na tarafa nzima ya Fizi wataona faida yake. Ameyasema hayo kada wa chama hicho Shaban Yabin katika mazungumzo na redio ya kijamii Kivu. Kada huyo wa chama cha Alliance des Nationalistes pour un Congo Emergent ANSE kwa ufupi katika Kifaransa, ameonyesha kuwa kinara wao ana nia ya kuleta miradi mingi tarafani Fizi kama alivyoanza tayari ule mradi wa kuleta umeme Pamboko na kuweka redio pa Baraka ambayo kwa mujibu wake ipo kwenye hatua nzuri. Shaban Yabin amezungumza na mwenzetu Baume Sadi Francois.
Sasa umeuliza parti yetu kuhusu territoire ya Fizi. Hivi jinsi tumeingia ndani, tutakuwa tunatetea, tutakuwa pamoja naye kusema ya kwamba okay, ushafanya hapa na hapa na hapa na hapa, Fizi nako twende. Lakini hata hivyo mkampani amefinanse projet tatu huku Fizi. Ya kwanza ilikuwa cantonnage manuel. Projet ya pili kuinstaller émetteur ya radio. Émetteur ilikuja na mpaka hivi iko hapa Baraka ku federation yetu ya ANCE. Ukiuliza mama Sango Batenji unaweza enda kuiona. Sasa denye ninakosa ni maaccessoire. Unaweza kuwa na émetteur kama vingine havijakuwa en place, haiwezi emettre. Hiyo iko. Akalancer Projet ya électrification pale Mboko, micro central imejengwa, ampoule ya kwanza imewaka, kinachobaki sasa ni phase ya kutransporter courant itoke ku micro central ifike mwingine kwa distribuer. Hiyo ndio yenye imebaki. Ni kusema ya kwamba ana pia mawazo ya kufanya maaction huku, comme nous l'appelons Mushamuka national, haitaishia tu Mwalungu, Mkaziba au na Bukavu, hapana. Ana mawazo ya kufanya kila fasi. D'ailleurs, huit territoires zote za Sud Kivu iko na maaction ndani na zingine province, sababu delegation ambayo tumefanya naye mule tournée alikamataka deux ressortissants par territoire mule delegation yake, pour que kila batu baende baone vyenye yeye ashafanya kwabo, baone sasa tutapata madaraka na sisi tufanye kwetu vile vile kama jinsi naye alifanya kwao.
Katika eneo la huko Lweba ni kwamba kijana mmoja mvulana anayeitwa kwa jina la Eda Anyekele amefariki katika mazingira yenye kutatanisha. Hivyo ni baada ya kuanguka ndani ya mtumbwi siku ya Jumapili jioni ya wikendi iliyopita ndani ya kijiji cha Lweba, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Kwake Rashidi Kaluta Fizo, mkuu kiongozi wa shirika la raia katika usultani wa Bashi Munyaka Kaskazini, ameonyesha kuwa marehemu alikuwa ziwani Tanganyika akivua pamoja na mwenzake kama alivyoeleza.
Ndiyo, taarifa ni za ukweli, taarifa ni za ukweli kabisa. Ni kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Eda Nyekele ambaye aliweza kupatwa na maafa jana. Alikuwa akielekeza kwenda kutafuta, ni mvuvi, alikuwa akienda kutega samaki. Walifanikisha kutega samaki turu ya kwanza, wakaenda kujirepoze nchi kavu, wakaenda turu ya pili kwenda kutegua turu ya pili, kusudi sasa wachukue na makira na samaki zenye zinakamatwa turu ya pili waende wanarejea manyumbani. Walipotaka kukaribia kwenye makira, duru zinasema kuwa ilisikika tu kijana anasema kwa jina la Yesu, na hapo akaweza kwa mara moja kumtumbu na kuweza kuaga dunia.
Ina maana hakuanguka ziwani, ameangukia ndani ya mtumbwi.
Ndiyo, aliweza kuangukia ndani ya mtumbu. Hapana, yeye ni mvuvi, anajua kuogelea. Kifo chake ni kifo ambacho kinashangaza watu kwa sababu wa kuanguka ndani ya ziwa. Wakati alisema hivyo, aliweza kuanguka ndani ya mtumbu ule ule wenye alikuwa.
Ili kutaka kufahamu ni namna gani mambo yalivyoendelea baada ya mwenzake kuanguka katika mtumbwi walipokuwa katika shughuli hizo za uvuvi, Rashidi Kaluta Fizo, mkuu kiongozi wa shirika la raia Palweba, amerejea na kutoa mwangaza mara tena.
Mwenzake aliweza kukaza roho, sababu yeye ndo alikuwa nyuma kama vile dereva, mwenzake alikuwa mbele. Sasa aliposikia vile, mwenzake ilikuwa ni ngumu kuwahi kuamini kama mwenzake aliaga maisha. Alijua kama vile ni mambo ya mizaa, lakini aliposikia kimya kinatanda, alijaribu kumsogelea mwenzake na kumtigisa na kuona kabisa hakuna chochote kabisa, mwili unapoa, na hapo alifanya jitihada za kuweza kumsoza hadi nchi kavu. Ndiyo, alikuwa ni mkaaji wa hapa Lweba Kumlomo, ni mtoto wa Anyekele, babake anashonaga shonaga maviatu, ni cordonnier. Kifo hichi ni kifo cha kushangaza kwa sababu mtu wa kugonjwa alitoka ni nyumbani kwenda kutafuta ulaji wa watoto, kisha ije kusadikika mtu hakugongwa, hakuliwa ni kivoko, hakukutana ni mamba, hakukutana na mnyama wowote mkali wenye kuwa ndani ya maji, kisha isikike tu hakugua hata kichwa, anakufa tu kama gisi nilimaliza kuzungumza. Ni jambo la kusikitisha sana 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 kwa kijana kama yule, kijana mshupavu kukutwa na msiba wa namna hii.
Mtu mmoja ameuawa nao raia wenye hasira kali kwa shutuma za wizi usiku wa kuamkia Jumatatu ya tariki 5 Agosti mwaka huu 2024 katika kijiji cha Misisi ndani ya sekta ya Nganja tarafani Fizi. Radio Kivu Misisi tunajiunga moja kwa moja na mwenzetu Masemo Balole Valente kwa ripoti kamili.
Usiku ya siku ya Jumapili kuamkia siku ya Jumatatu 5 Agosti mwaka 2024 ilionekana kuwa mbaya hapa kijijini Misisi tarafani Fizi ndani ya seta Nganja, ambapo raia wenye hasira kali walienda kuwakwa na hasira na kufikia kuweza kumchoma baba mmoja kwa kisa cha wizi. Mtu huyu anashutumiwa kuendesha wizi maeneo ya kata la Mbambadu ni hapa kijijini Misisi, ambapo hali ya kuwachoma wezi ilikuwa tayari imekwisha kutokomea. Tulipohojiana nao baadhi ya raia walionyesha kwamba ikiwa wataendelea kuwachoma wezi, hali ya wizi itakuwa yenye kumalizika kutokana na jinsi wizi inaendelea kuripotiwa mara kwa mara.
Kwa hiyo mwana mulala mnasoma tu watu. Mwana fungia fungia tu watu munyumba. Ana fungia watu munyumba mshansi yako. Wa. Kazi ya bwizi, mshahara wa zambi ni mauti. Wakati vya bila siriko na vitu yao kibia.
Ifahamisha kwamba siku ya Jumamosi kuamkia siku ya Jumapili aliponea chupuchupu kijana mwenye umri ya miaka 22 hivi kuweza kuchomwa kwa kisa ya kuweza kuiba michanga ya dhahabu maeneo ya kata la Miba. Hali ya kuwachoma watu inaendelea kuripotiwa mara kwa mara katika kijiji cha Misisi, hususan ndani ya sekta Nganja tarafani Fizi mkoani Kivu ya Kusini. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi, Masemo Balole Valentin kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tuangazie uchambuzi wa habari zetu msikilizaji, na ukurasa wa habari kutoka katika mji jirani huko Uvira ni kwamba kazi za kubomoa nyumba zenye kuwa pembezoni mwa barabara namba 5 ya taifa pa Uvira zinaendelea vema, ambako baada ya kukamilisha ndani ya manispaa ya Kavimvira hatimaye ni katika kata la Mulongwe kwa sasa ambako ghorofa zinashuhudiwa kubomolewa siku baada ya siku. Udhibitisho ni wake Dunia Hamisi, mratibu wa vuguvugu lenye kuitwa Machozi ya Raia katika mji huo jirani wa Uvira, ambaye ameonyesha redio ya kijamii Kivu kuwa ni jambo la kupongeza kuona barabara inaendelea kukarabatiwa ili iwe na mfumo wa kisasa na hivyo itawezesha na kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa maendeleo ya mji jirani wa huko Uvira. Dunia Hamisi, mratibu wa muundo huo wa vuguvugu la Machozi ya Raia, amezungumza na redio ya kijamii Kivu kwenye laini ya simu.
Tunafurahi sana sisi kama watu wa Uvira, sisi kama kundi la kivuguvugu Machozi ya Raia tunafurahi sana kwa kuona serikali yetu ya hapa Uvira imekamata uamuzi wa kinguvu wa kubomoa manyumba kwa kinguvu. Acha tu nikwambie kama kwa saa hizi inakuwa miezi 4 tangia muradi wa kutengeneza barabara ulianza, na muradi wenyewe una miezi 18, 18 mois, lakini utajikuta tu commune moya ya Kavimvira inakamata yo peke 4 mois, na hiyo inakuwa cause na retard yenye ba commerçant na batu biko na maparcelles zao ku barabara ba Mulongwe balikuwa wanasema batabomola mpaka leta yetu iba indemniser ama ibalipe ibauze maparcelles zabo mbele ya kubomoa. Sisi kama Mouvement Citoyen Machozi ya Raia tulivalia njuga hilo swala na tukafanya maplaidoyer na tukaanza préparer ma action citoyen ya kupousser gouvernement yetu ifanye kazi ye ayo kama gouvernement, na tunashukuru kwa maire de la ville wetu hapo Uvira Kiza Muhato alitusikia na kukamata kutoa ultimatum ama délai ya watu kubomola manyumba pale Mulongwe, na leo tunaona vinavaa mwili na watu huko na bomoa nyumba zao. Tunafurahi sana na tunalomba vraiment bisishie Mulongwe viendelee mpaka mcommune ya Kalundu, kote kumonima watu wote wabomole, tupone kama tutapata barabara juu tuliweza teseka sana kufanya ma ville morte, kufanya maandamano kama juu tupate barabara. Kundi la kivuguvugu Machozi ya Raia tunalomba serikali ikamate majukumu yake, hizo pesa ambazo zilikuja ajili ya kutengeneza barabara zisiondoke, tumalize barabara tupate barabara.
Hata hivyo, upande mwingine ameongeza kuwa takriban nyumba za ghorofa 7 ndizo tayari zimebomolewa nao raia wamiliki wa nyumba hizo, bila kuhesabu nyumba zingine za kawaida katika kata hilo la Mulongwe katika mji wa Uvira. Dunia Hamisi amerejea mara tena.
Ndiyo bwana mtangazaji, Kwa saizi nyumba 10 ndio zimeshabomolewa. Mwizo nyumba 10 kunakuwa 9 ambazo ni za ghorofa na ingine moja ni ya chini. Wale watu walijenga mufasi ya leta ile emprise ya serikali ambayo walijiweza kajenga amo. Acha nikwambie, avant 1951 ba Belge baliacha banatia nani, baliacha banatia gisi barabara itatembea. Mais après gisi Uvira kwenda kunaongezeka watu wakakuja wakajenga ile fasi ya leta. Sasa leta leo inakuwa na besoin ile fasi yao. Or bale batu walitafutaka makaratasi za mubaya ku cadastre na ku habitat. Sasa leo serikali inapenda kuiba fasi yake au banasema batafika mpaka leta ibaindemnize. Njo leta haiko serikali njo libomola, ni wao wenyewe njo walibomola, lakini kwa kutiliwa mkazo na serikali ili wabomoe njo wakabomoa. Sisi kama Mouvement Citoyen tunashukuru sababu tulifanya kama marche, tulifanya kama maandamano ili tupate hiyo barabara. Wandugu zetu waliweza kufa ndani ya manifestation ambayo tumefanyaka Uvira, parce que Uvira ilikuwa ishakuwa vile imekuwa na barabara. Or barabara ndio inakuwa inatuma vile iendelee. Ndio kwa maana tunashukuru kwa ile jambo la Mheshimiwa Kiza Muhato ambalo amefanya kama meya kwa kufanya ile hatua, maana hao watu ndio walikuwa wanakataa ili wasibomoe mabarabara, sababu hao walikuwa na pesa, walikuwa na pesa, wanasema hawezi bomoa mpaka serikali warudishie faida ya hizo viwanja, wapatie hizo pesa. Ndio kwa maana sisi kama Mouvement Citoyen Machozi ya Raia tunashukuru sana.
Na kuhusu ukurasa wa habari za michezo na burudani, nampa nafasi mwenzangu Omari Makelele Ozile. Ozile, karibu sana.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Nikodem Kashindi Bon Samaritain. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ni kwamba mkutano wa kawaida ama Assemblée Générale ya shirikisho la soka tarafani Fizi na muji wa Baraka EFI utafanyika siku ya Jumamosi ya wiki tunayo ya tariki 10 Agosti mwaka 2024. Ndivyo amesema mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na muji wa Baraka Bwana Salemo Santo wa Mwabi, huku akiomba kwa klabu zilizoshiriki kunako michuano ya ligi ya nyumbani ima championnat locale mwaka uliopita kufanya nguvu ili ziweze kumaliza vile vile vikao vyao ima assemblée, kwani ni shurti kwa klabu ambayo iliweza kushiriki michuano ya ligi ya nyumbani kuweza kuendesha assemblée générale. Bwana Salemo Santo wa Mwabi.
Ujumbe ni kusema ya kuwa Assemblée Générale ya EFI itakuwa hapa samedi le 10 ya hii mwezi wa munane, kwa sababu ku niveau espace national assemblée zitamalizika le 10. Sasa tulilombwa na ligue tuko tumemaliza assemblée. Ni mahali hapa pa Baraka tu ndio pa assemblée itafanyika, ili ni moya. Cha pesa hivi ni kuonyesha bwana journaliste ni kuwa ile maekipe ambayo hayafanya maassemblée zao sita force tena, kwa sababu tuliongea na mtu mmoja anaitwa Mbume, aliniambia hatupige ngoma namna gani kwa kiwete utavimba mikono bure, kwa sababu kiwete hasikii. Na pamoja na hiyo nilikubali ya kuwa kusema ndani ya Biblia sema kuna watu ambao walikuwa kuliwa na nyoka, me Mungu aleta nyoka kusema muangalie nyoka hii, nyoka ya shaba pour que wapone. Me walikubali kukufa na ile nyoka iko na baluma na banata nyoka ya shaba. Hii ni ya pili. Cha tatu ni kusema ya kuwa article 85 ya RGS nasema kama kila ekipa ambayo ilifanya championnat local c'est obligatoire, haiko négocier, c'est obligatoire banafasha fanya assemblée. Dans le cas contraire équipe itakuwa déclarée inactive. Maintenant sipende fujo hapo mbele parce que ba joueurs betu abako pris en otage, bote batabakia bako huru na batalomba délaissement ku niveau ya tente na banapata azo banaenda kuma équipe zenye banataka. Kwa ile équipe yenye itafanya assemblée. Donc onyo ni kusema kuwa kile équipe ijiandae ifanye assemblée yake, na wale ambao wataenda kubebewa kama vile kudanganyishiwa wasiende kubebesha wa joueur wala attente ya football de Fizi miziko, wajikubalie walijimwangia maji yo peke na yale maji ya waishie vile vile kama vile walipendelea. Asante kwa journalist.
Tusalie tu katika mji wa Baraka ni kwamba michuano ya Colonie de Vacances kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 ilianza kutimua vumbi mchana wa siku ya kwanza ya wiki tunayo, ambako mechi takriban 4 zilipigwa. Majira ya saa 3 kamili za asubuhi, FC Reveil de Kalinga waliweza kuwatambia timu ya VC La Victoire mabao 2-1, na majira ya saa 4 za mchana.
Espoir de Fizi wakaweza kutepeta mbele ya shangazi mbele ya mjomba kwa kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa AS Kalinga. Majira saa 7 kamili FC Majengo walitoka sare ya 1-1 dhidi ya vijana wa FC Radi, na majira ya saa 9 kamili FC Mausa wakaweza kutoka sare vile vile ya bao 1-1 na vijana wa FC Dragon. Tumalizie na tetesi za usajili za huko katika bara la Ulaya ni kwamba klabu ya Atletico Madrid hapo nchini Uhispania wapo kwenye mazungumzo na Manchester City kuhusu uhamisho wa mshambuliaji wao wa Argentina Julian Alvarez mwenye umri wa miaka 24. Arsenal pia wanafikiria kumnunua mshambuliaji huyo Alvarez, lakini the Gunners huenda wakalazimika kuwauza wachezaji zaidi ili kufadhili ununuzi wa Julian Alvarez. Naweka nukta katika habari za michezo.
Asante Omari Makelele Ozile. Msikilizaji, endapo ndio umekuja kujiunga nasi sasa, kumbuka kwamba unasikiliza kwa kina uchambuzi wa habari zetu ambao unakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu, tukitangaza kutoka katika mji wa Baraka kwenye 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na katika ukurasa wa habari za kitaifa ni kwamba usitishwaji wa mapambano kwa muda ili kuwezesha pande zote mbili kubaki kimya na kuruhusu mashirika ya kiutu kuweza kutoa misaada ya kiutu kwa wahamiaji wa ndani kuweza kuheshimiwa na pande zote mbili. Mwenzetu Safari Alimasi Lwendo aliweza kupekua magazeti yenye kuchapishwa kila siku mjini Kinshasa na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Usitishaji wa mapigano kati ya pande zinazozana mashariki mwa nchi ya DRC ambao ulianza Jumapili Agosti ya tariki 4 usiku wa manane hauheshimiwi katika eneo hilo la mashariki mwa nchi ya DRC. Mkataba huu uliopatikana Julai tariki 30 chini ya uwezeshaji wa Angola unazifanya DRC na Rwanda katika mchakato wa kurejesha amani katika eneo hilo. Hata hivyo, uhasama unaendelea licha ya hatua hizi. Katika eneo la Binza mapigano yanaendelea. Waasi wa M23 wanaodhibiti vijiji vingi katika maeneo ya Rutshuru, Masisi, Nyiragongo na Lubero wanaendelea na mashambulizi yao na kusonga mbele kuelekea maeneo mapya. Wafanyasiasa wengi wa jimbo la Kivu ya Kaskazini wameitaka hatua hiyo kutekelezwa huku ikiwa chini ya uangalizi wa MONUSCO. Nia yetu ni kwamba hili liheshimiwe na wote. Tunasisitiza haja ya kuunda eneo la bufa katika Kirumba, Kayani na Kanyabayonga chini ya usimamizi wa utaratibu wa dharura unaofanya kazi na MONUSCO. Hii inaweza kutumika kama ukanda wa binadamu na kufanya iwezekane kudhibitisha utiifu wa usitishwaji wa mapigano. Sasa kwa vile wahusika wamejitolea kusitisha vita, tunatoa wito wa kufunguliwa upya kwa barabara ya Goma, Rutshuru, Kanyabayonga ili kufungua mji wa Goma. Kwa sasa hauna hewa ya kutosha na hivyo kusababisha hali mbaya ya kijamii na kiuchumi, alipendekeza Iseka Nedu, mbunge wa zamani wa jimbo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari ya Agosti tariki mosi, AFC na M23 ilikataa usitishwaji huu wa mapigano. Kulingana na msemaji wake, maitisho ya mkutano wa mwisho mjini Luanda ambao hawakualikwa hayawahusu moja kwa moja. Ni hayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Na huko nchini Burundi ni kwamba nchi ya Burundi imegundua madini aina ya kasiterite yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 50 za Umarekani kwa thamani ya milioni 12,700,000 za madini hayo mkoani Kirundo, na hivyo kuleta matumaini makubwa kwa nchi hiyo ambao kwa miezi kadhaa wamekuwa wamepitia kipindi kigumu. Radio Kivu Burundi nchini Bujumbura tunajiunga naye Bukuru Elias Daniel.
Ugunduzi usiotarajiwa wa mgodi wa Cassiterite nchini Burundi umekuwa ni matumaini mapya kwa nchi ambayo kwa miezi kadhaa imekuwa ikipitia kipindi kigumu kilichoangaziwa na machafuko makubwa ya kijamii na kiuchumi. Uhaba wa mafuta, sukari na dawa umeongeza matatizo yanayowakumba wakazi. Hata hivyo, ugunduzi wa hivi majuzi umeipa nchi nguvu tangazo la mgodi wa Cassiterite pamoja na coltan wenye uwezo mkubwa kiuchumi. Mameneja wa kampuni ya uchimbaji madini ya Bumeko waliwasilisha ugunduzi huu kwa Rais Evariste Ndayishimiye wakati wa ziara yake katika mkoa wa Kirundo, ambapo alipendekeza madini hayo kuchimbwa na Warundi badala ya watu kutoka nje ya nchi.
Rero ubu turi mu gihe dushaka kubaka igihugu cyacu, kandi igihugu cyacu kiratunze, ntihagire umuntu azosubira kubesha.
Tupo katika wakati wa kujenga nchi yetu ya Burundi, na nchi yetu ni tajiri.
Ubu rero hasigaye ko umutahe turawufise, ni ubu butare, ni imitwe yacu.
Asiwepo hata mtu mmoja wa kuwadanganya kuwa nchi yetu ni maskini. Mtaji tunao na ni haya madini na vichwa vyetu, na tutafanya juhudi hadi Burundi itakapokuwa inachimba na kuuza nje ya nchi karibu tani 20 kila mwezi za madini.
Dupange akarere, ico bita gupanga akarere nico gushika mbone Uburundi parumwa bwexporta Ikontenere 20 z'ubutare.
Na kwa upande Nilikuwa napenda madini hayo yasichimbwe na watu wa kigeni, yachimbwe na Warundi wenyewe.
Rero je ndifuza ko ubutare bw'iwacu butokwimbwa n'abanyamahanga, imbwe n'Abarundi.
Takwimu zilizotolewa na maafisa wa Bumeko za kuvutia, ambapo thamani ya dola bilioni 50 kwa tani 12 za kasraiti, ugunduzi huu ambao ungetumiwa vibaya na walowezi wa Ubelgiji ambao waliofisha chini ya hifadhi ya asili kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita, ambao umeamsha hisia na hasira kwa rais wa Burundi akiwashutumu wakoloni kwa kuihujumu nchi ya Burundi. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Buku Elias Danieli.
Pa Kavimvira ni kwamba mtu mmoja akiwa mama wa familia ameuawa kwa kupigwa risasi nao majambazi ambao bado kujulikana usiku wa Jumapili ya tariki 4 Agosti mwaka huu 2024 ndani ya kata la Kakombe, manispaa ya Kavimvira mjini Uvira. Kwa jambo hilo, vuguvugu la machozi ya raia mjini humo Uvira limesema kukemea kwa hali ya juu kitendo hicho alifu dhidi ya mama asiye na hatia yoyote. Taarifa tunazo ni kwamba marehemu alikuwa nyumbani kwake mida ya saa 1 za usiku. Ghafla alistukia amepigwa risasi na kufariki papo hapo na watu ambao mpaka sasa bado kujulikana. Habari hii ya majonzi imeweza kuhakikishwa naye mratibu wa vuguvugu la machozi ya raia katika mji jirani wa huko Uvira, ambaye ametoa picha ya kitendo hicho kilivyokuwa. Dunia Amisi amezungumza na Radio Kivu kwenye laini ya simu.
Mama mmoja amepigwa masasi siku ya Mungu na saa 1 za usiku hapo mkomini ya Kavimvira, mkartie Kakombe, aveni Kakombe. Watu ambao walimpiga masasi bado kujulikana, na kisa cha yeye kupigwa masasi bado hatujakijua kabisa, lakini selon ma information ama marimere ziko mkartier, il paraît ma conflit interfamiliale na kushakiwa uchawi inaweza kuwa chanzo cha kifo chake cha huyo mama. Huyo mama Charlotte ambaye amepigwa masasi jana alikuwa anekaa nyumbani kwake hiyo jana. Ghafla watu ambao wana silaha na wanavala sare za kijeshi ambao wajulikani wakakuja, hawakuiba kitu chochote kile, na wakafika wakapiga masasi yule mama na kumuua. Serikali mpaka saa hii iko nafanya enquête jue chanzo, mpaka saa hii hawajapata hao wahalifu, kwa sababu wale wahalifu walifanya kumaliza kuua huyo mtu na kupita na ondoka na kupotea kabisa, tukujua mahali ambapo wameenda. Sisi kama Mouvement Citoyen, kundi cha kivuguvugu machozi ya raia, tunalaani sana hicho kitendo na tunalomba serikali ifanye kazi yake, wale wahalifu wakamatiwe. Sababu gani? Sababu hapo Uvira hali ya usalama mdogo imeshavaa njuga na watu mingi sana wameshaanza kufa. Wamoja wanakufa, wengine wapelekwa ndani ya pori na wengine wanaibwa vitu vyao, wale ambao wanatoka Bukavu ndani ya plain. Ile tunaiona inakuwa zoefu sana, inakuwa kitu cha kusema sana mukartie na kinatuletea haya sisi kama raia ya Uvira. Ndio kwa maana tunaomba sisi kama Mouvement Citoyen machozi ya raia, tunaomba serikali ifanye kazi yake, wale watu wakamatiwe na waazimiwe vikali.
Wameonekana hatimaye Jumamosi ya tariki 3 Agosti mwaka huu 2024 kina mama wawili waliokuwa wamepelekwa pasipojulikana tangu Alhamisi iliyopita pa Bukavu. Kwa jambo hilo, uongozi wa manispaa ya Bagira umelahani vikali kitendo hicho. Mengi zaidi ni kupitia ripoti ya mwenzetu Louise Busani Lisien aliyotuandalia kutoka huko mjini Bukavu, makao makuu ya jimbo hili.
Kiongozi wa mtaa wa Bagira Patience Bengeha hufahamisha kuwa wahanga ni mama moja aliyetembelea mkubwa yake mjane wa hali yake kwenye kata Nyakavogo, wakati wote wawili walitembelewa na mtu asiyejulikana akishikilia Biblia na ambaye aliwapeleka mahali pasipojulikana. Kisha kuharifiwa, wanamemba wa shirika la rahia kwa ushirikiano na mtaa wa Bagira waliendesha utafiti na kuwakuta ndani ya pori wakiwa katika hali mbovu. Walipelekwa hospitalini kwa kupewa matibabu, kama anatuhakikishia mkurugenzi wa mtaa wa Bagira Patience Bengeha.
Ni ingine namna ya mauaji yenye iko naonekana katika mtaa wa Bagira, ni ile ma enlèvement Ni watu iko wanakuja wanaona wanawake zaidi. Mimi binafsi nishaongea na wanawake kenda wenyewe walikuwa consulte na wale watu. Ni mtu iko anakuja anakuwa sa vile iko na Biblia kumkono, iko pasteur, anajipresente sa vile pasteur, anakwambia mama, anajipresente, eske hauna maprobleme mnyumba, eske hauna probleme na bwanako, niko na dawa, kama bwanako aliendaka mimi naweza kupatia ile dawa, bwanako anarudia. Kama uko na magumu na bwanako anaweza kupatia dawa na mnasikilizana. Kama uzalake anaweza kupatia dawa na zala. Ni kusema maneno ya vile ndio yuko na badanganya. Kumbe yuko wanakatala, kumbe yuko wanaitika, na ukisha ukampatia wakati ya kuongea naye kama yuko anafanya nini atuyue, kisha nasimama anaenda na wewe, unakosa vile ngombe yuko wanabeba. Ndio katuliona vile, ndio vile balibeba bale watu bawili, bale ba mama bawili wenye bali enlever tarehe 1 ya mwezi wa 8 hapa juzi, tukakia kubapata jana mpori, basha wapatia madroge mabitu bana bakunyisha. Mungu akasaidia tukababeba mpaka kwa hospitali, lakini ule mwenye balibebaka mbele inakuwa juma mbili mpaka hivi hayaonekana.
Huyu anaalika raia anaoongoza kuwa makini na kuungana ili kupiga marufuku hali hii nyipya ya mauaji inayojinyakulia nafasi sehemu hizo siku hizi. Mtakumbuka ya kwamba siku ya 5 tarehe 18 Julai mwaka huu wa 2024 kina mama mwingine alitekwa nyara pia na baba moja asiyejulikana kwenye nafasi yake ya kazi na hadi sasa bado kuonekana. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Ni kupitia ripoti yako hiyo Louise Busane kutoka huko Bukavu ndipo bila shaka tumehitimisha uchambuzi wa habari zetu kwa siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji uliokuwa nami kuanza mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu. Sintokosa kumshukuru Jean Makelele Ekalajaden aliyekuwa kwenye dawati la mitambo, ambaye amefanya hili na lile ili sauti yangu iweze kukujia vema hapo ulipo. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain niliyekuletea uchambuzi huu. Sina la ziada. Kwa niaba ya wenzangu tulioshiriki nao nasema asante na kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.